Usiwekeze katika eneo lolote lile kabla ya kutazama video hii ambayo inaelezea ni mambo gani ya msingi ya kuyazingatia kabla hujaenda kuwekeza fedha yako katika eneo lolote lile. Yaweza kuwa katika biashara au katika kampuni fulani. Kwa sababu gani? Saizi kuna idadi kubwa sana watu ambao wanatapeliwa fedha zao. Yaweza kuwa kwa kuambia hii kampuni bwana, wekeza katika hii kampuni utapata faida kubwa, na watu wanachanganyikiwa na ile faida ambayo anatajiwa, kwa anajikuta anawekeza fedha yake bila kuzingatia mambo ya msingi sana ambayo anatakiwa uyazingatie kabla hujawekeza fedha yako. Habari ndugu mpenzi mtazamaji, natumaini wewe ni mzima wa afya. Tafadhali kama ni mgeni katika channel hii na kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hautaweza kupitwa na video mpya ambayo pindi ambapo nitaupload kuhusiana na swala zima la mafanikio. Na pia kama utapendezwa na video hii, tafadhali usisahau kulike. Jifunze zaidi kuhusiana na hiyo kampuni au na hiyo biashara au kuhusiana na hilo eneo ambalo unahitaji kwenda kuwekeza fedha yako. Kwa sababu gani? Kumekuwa na idadi kubwa sana watu wanaochanganyikiwa wakiambiwa tu bwana, ukiwekeza katika hii biashara utapata labda faida ya asilimia labda 30. Mtu anachanganyikiwa kwa kuona mbona nitakuwa napata faida kubwa sana kwa muda mfupi, kwa anaenda anawekeza fedha yake. Mwisho wa siku anajikuta kwamba anatapeliwa. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze zaidi kuhusiana na hiyo biashara au kuhusiana na hilo eneo ambalo unahitaji kwenda kuwekeza fedha yako, na mambo ya msingi ambayo unahitajika uyazingatie wakati unajifunza. Hakikisha kwamba unajifunza, je, kampuni hiyo au biashara hiyo imesajiliwa? Maana unakuta kuna biashara nyingi ambazo watu saizi wanajianzishia kiholela holela, au mtu anaanzisha tu kampuni hajasajiliwa wala nini, anaweka faida kubwa, mwisho wa siku ili wavutie watu wengi waende kuwekeza fedha zao, ili wakishawekeza watapeli. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba hiyo kampuni au hiyo biashara imesajiliwa. Je, hiyo biashara au hiyo kampuni ambayo unahitaji kwenda kuwekeza inafanya vizuri au inatarajiwa kufanya vizuri? Kwa sababu gani? Unaweza kwenda kuwekeza katika kampuni au katika biashara ambayo inafanya vibaya, mwisho wa siku ukaishia kupoteza fedha zako, mwisho wa siku ukaishia kupata hasara. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kutambua wakati unapojifunza kuhusiana na hiyo biashara au kuhusiana na hiyo kampuni. Kwa jambo lingine ambalo unahitajika uliangalie kwamba angalia, je, hiyo kampuni inafanya vizuri au inatarajiwa kuja kufanya vizuri? Je, hiyo biashara au hiyo kampuni itaendelea kufanya vizuri? Maanake kuna kampuni au kuna biashara ambazo unakuta zinafanya vizuri saizi, baada ya mwaka mmoja unakuta zinakuwa zimekufa, aidha kwa kuwa na uongozi mbaya au kwa kuwa na labda unakuta labda zimepata tu bahati ya kufanya vizuri, mwisho wa siku zitakuja zifanye zidondoke tena chini. Kwa hiyo unatakiwa uangalie background ya hiyo kampuni au ya hiyo biashara ilikuwa inafanyaje mwanzo mpaka saizi imedumu kwa miaka mingapi ikitoa huduma na imeendelea kutoa huduma kwa ubora gani. Je, ubora wake umezidi kuongezeka au unazidi kupungua? Kwa hiyo inatakiwa ujifunze zaidi kuhusiana na hiyo biashara au hiyo kampuni ambayo unahitaji kwenda kuwekeza fedha yako. Ukikurupuka ndugu yangu, utaweza kupoteza fedha yako au utajikuta kwamba unaishia kutapeliwa tu fedha yako. Kitu cha pili cha kuzingatia kabla hujawekeza fedha yako, hakikisha kwamba unasoma mkataba vizuri. Ndugu yangu, kabla hujaenda kuwekeza fedha yako katika kampuni au katika biashara fulani, hakikisha kwamba unasoma mkataba vizuri. Maanake wanaweza kukuambia kwamba sisi ukiwekeza katika kampuni yetu tunakuwa kulipa riba labda asilimia 30, lakini wakati kumbe ukienda ukisoma mkataba vizuri unakuta wanakuambia labda riba asilimia 5 na sio asilimia 30. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na katika swala zima la kusoma mkataba. Usione uvivu kwamba nitasaini tu, okay, itakuwa imeisha nitawekeza pesa zangu. Hapana, soma mkataba point after point. Ukiona point hujaelewa, wapigie simu wakuelekeze kwamba hapa pana maana gani. Ili kuweza kuendelea kutazama video hii, kama bado huja like, hakikisha kwamba una like video hii, na pia kama bado huja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification. Let's go. Jambo la tatu, je, umelizia? Baada ya kusoma mkataba vizuri na kuuelewa, je, umelizia kuwekeza fedha yako? Usiwekeze tu kwa vile tu labda amekushawishi uwekeze fedha yako. Maanake pale unawekeza fedha ili upate faida, ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba umelizia kuwekeza fedha yako katika eneo hilo. Kwa nini unatakiwa ujiulize hili swali? Kwa sababu gani? Ili kuepusha lawama pindi ambapo ukapata hasara kwenye hiyo kampuni au pindi hiyo kampuni itaposhuka, utasema mimi mbona sikulizia kuwekeza katika ile kampuni, labda fulani ndo alioniponza mpaka nimepoteza fedha yangu. Kwa hiyo unatakiwa ulizie wewe kutoka moyoni mwako kwamba nimelizia kuwekeza fedha yangu katika kampuni hii au katika biashara hii hapa.
Kwa hiyo baada ya kulizia kwamba nahitaji niwekeze fedha yangu hapa, na umeona hiyo kampuni, umeielewa hiyo kampuni na umeipenda kuwekeza fedha yako, basi unatakiwa uwekeze fedha yako. Na mambo ya msingi ya kuzingatia kabla hujawekeza fedha yako au wakati ambao unahitaji kuwekeza fedha yako, hakikisha kwamba mpo na shahidi. Ndugu yangu, shahidi ni wa muhimu sana pindi ambapo unawekeza fedha yako katika biashara au katika kampuni. Kwa sababu gani? Pindi ambapo mambo labda yatageuka au pindi ambapo atahitaji kugeuka, unakuwa na shahidi ambaye yupo atayesimama na wewe kwamba hichi kitu na mimi siku ile nilikuwepo na mimi nilisaini na nilihakikisha kwamba fulani amewekeza fedha katika kampuni. Kwa hiyo itakuwa ni swala gumu sana kwa wenyewe kukugeuka. Na jambo lingine la msingi la kuzingatia wakati unaenda kuwekeza fedha yako, hakikisha kwamba mnaandikishana kwa maandishi. Usimpe tu mtu fedha yako, bwana nawekeza fedha yangu, shika hii hapa labda milioni 5, milioni 6, na kama mlivyosema kwenye mkataba mtanirudishia hivyo basi. Kwa hiyo hakikisha kwamba mnaandikishana kimaandishi mbele ya shahidi. Shahidi anakuwepo, mnaandikishana, bwana mimi nawekeza fedha yangu labda shilingi la milioni 5 na mmeniahidi kwamba mtalipa riba kiasi fulani. Kwa hiyo mnasaini, ikiwezekana mnagongeana na muhuri kabisa wa serikali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, natumaini kwamba fedha yako itakuwa mikono salama. Hata pindi ambapo atakugeuka utakuwa na mahali pa kukimbilia na kuweza kusaidiwa kwa haraka sana kuipata hiyo fedha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, hayo ndio mambo ya msingi sana ya kuyazingatia kabla hujawekeza fedha yako katika eneo lolote lile, ili kuweza kuepusha kutapeliwa na ili kuweza kuepusha kupoteza fedha yako. Manake ukiwekeza katika kampuni ambayo haijui, ile kampuni ikipata hasara, manake na umpata hasara, huwezi ukaipata fedha yako. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze zaidi kuhusiana na hiyo kampuni, uielewe zaidi na ulizie kuwekeza. Na kama umelizia kuwekeza, basi wekeza fedha yako, lakini zingatia kuwa na shahidi na pia kuwa na kuweka makubaliano yenu katika maandishi. Na kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, natumaini fedha yako itakuwa mikono salama. Aidha tu labda itokee labda kampuni iingize hasara au biashara ipate losi, manake na utapata losi kama ukiwa mwekezaji katika biashara. Je, umependezwa na video hii? Kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kulike video hii, na kama bado hujasubscribe hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification.